Ikiwa ni siku chache tu tangu ambapo alipoweza kuwasili mkali wa muziki wa dance kutokea nchini Kongo ambaye anafahamika kama Awilo Longomba. Ameweza kutua kwenye ardhi ya Tanzania, na moja kati ya swali ambalo alikutana nalo tu pale ambapo alipotua ilikuwa ni wanamuziki gani ambao yeye anawafahamu na anawakubali kutokea nchini Tanzania, na moja ya msanii ambaye alimtaja alikuwa ni Harmonize. Sasa kwa nini leo nimeona nikuandalie hii story nikiwa na Sarafin Jerry? Karibu sana leo.
Aye.
Kuna video ambayo ilikuwa zinasambaa kupitia mtandao wa Instagram, Harmonize akiwa na Awilo Longomba.
Lakini pia sio Harmonize peke yake Amirado.
Oh yeah?
Nimeona Anjella pia. Anjella pia ameingia studio akiwa na Awilo Longomba pamoja na Victoria Kimani kutoka Kenya. Sasa hii tunakuletea tukiwa tumepewa nguvu kubwa na Tecno Mobile Tanzania, lakini pia tukiwa tumepewa nguvu kubwa na Lifeline Technology. By the way, Awilo, okay, upande wa pili Coffee, nataka kusema nini? Mimi sijui ninachotaka kusema. Ila anachojaribu kuangalia ni kwamba Harmonize ni moja kati ya watu ambao huwa wanatumia fursa vizuri sana sana sana. Na back in days wakati ndo anaanza media tour na Anjella kwenye ngoma ya Kama ya Anjella, aliweka wazi kwamba Anjella atakuja kufanya COLLABO na Yemi Alade.
Oh yeah?
Kama unakumbuka vizuri kwamba Yemi yuko Kenya, sijui alikuwa Uganda, sijui Kenya, watafanya COLLABO hiyo siku ambayo alikuwa anafanya interview alisema leo usiku, lakini ametusurprise.
Yes, of course.
Nitaka kusema nini ama? Ametusurprise kwa kumleta Victoria Kimani. Victoria, it's been a while since ameachia ngoma yake, na yeye alikuwa na vitu vyake vingine, mitikasi nyingine ambazo alikuwa anazifanya kwa upande wa muziki wake, lakini sasa hivi Amirado unamwona Harmonize amemrudisha tena kwenye piki ya muziki. Na Victoria ana historia nzuri na Tanzania. Kama utakumbuka back in days aliwahi kufanya kazi na Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz, na kazi yake ilipokelewa vizuri.
Oh yeah? Of course.
Prokoto ilikuwa inaitwa hivyo, Ilipokelewa vizuri.
Yeah.
So hii haitakuwa mara ya kwanza kwa Victoria kuja Bongo, I mean kupata mashabiki wa kibongo, kwa sababu tayari alikuwa ashatengeneza bondi na mashabiki wa Bongo. Lakini pia Anjella ni mtu ambaye anakuja kwenye game, anakuja lakini COLLABO za kimataifa zinamfanya awe vizuri zaidi. Alianza na Harmonize. Harmonize ni msanii wa kimataifa, right?
Of course.
Lakini sasa hivi pia amekuja na Awilo Longomba. Can you imagine? Sio Awilo peke yake, amekuja na Victoria.
Kwa watu ambao watakuwa walizaliwa kidogo miaka ya nyuma, nadhani watakuwa wanamfahamu vizuri Awilo Longomba, kwa sababu kama mtu ambaye atakuwa amezaliwa kwenye miaka hii ya 2000 hapa, atakuwa bado hajampata vizuri, kwa sababu Awilo Longomba alianza kusikika na kuwika zaidi kwenye mwaka kama 2001 hivi, baada ya kutoa ngoma yake ilikuwa inaitwa Kapa Mubamba, kitu kama hicho.
Enzi hizo unakimbizwa sana kwenda kuoga.
Ehe.
Unakimbilia kwa watu kuja. Anyways, Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye pia ndo ameposti picha mbalimbali zinazomuonyesha Awilo akiwa studio, lakini pia Anjella pamoja na Victoria Kimani, na akaandika kwamba usiku wa kukumbukwa, legend mkongwe huyo, Awilo Longomba, Anjella pamoja na Victoria Kimani kwenye ngoma moja, alafu akaweka hashtag yes.
Oh yeah.
Hii ngoma itaitwa yes au yes ni zile
Itakuwa ni kampuni yake ambayo anaifanyia promo.
ile kampuni? I don't know, lakini huenda ikaitwa yes because we don't know, lakini jambo zuri linaonekana. Unajua Anjella amekuwa ni mtu mwenye bahati sana, pengine magumu aliyoyapitia ya kuto kukubaliwa na wasanii wengine, baraka imemfikia. Kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri kama yeye na zaidi hata ya kwake yeye, lakini hawajaipata hiyo nafasi.
Oh yeah. Lakini mimi sidhani kama Anjella anakataliwa na wasanii wengine, kwa sababu wakati ambapo yeye anapokelewa, niliona baadhi ya wasanii wa kike waliweza na ni wakubwa pia walisupport.
No. I mean kipindi anafanya cover, sio sasa hivi.
Oh yeah?
Yaani kipindi kile ambacho unajua yeye mwenyewe alisema kuna hata babake alisema siku ile ambayo Harmonize anamtambulisha, alisema kwamba kuna wasanii wengine ambao walimdharau kutokana na ugonjwa alokuwa nao. Pengine labda walihisi wangetumia gharama kubwa kuwa naye, lakini Harmonize alimpokea hivyo hivyo. Though hatuwezi kuipigia story hiyo sana, lakini kiukweli ana bahati.
Oh yeah?
Kuwa na Konde Boy ni kitu kikubwa, kwa sababu Harmonize tayari ameshajitengenezea mipaka yake kwenye muziki wake, na ukimzungumzia Harmonize mtu kama nani Awilo Longomba na mrecognize kama msanii wa Tanzania, hiyo ni kubwa, na pengine wasanii wengi sana wanatamani wafike hiyo level ya Harmonize. Achana na hizi mambo za Ila ndo hivyo Harmonize.
Of course. Lakini pia kitu ambacho nimekipenda kwenye hiyo video ambayo ilikuwa inamuonyesha Harmonize yuko na Awilo Longomba, na ni video zipo nyingi nyingi ambazo zinasambaa mtandaoni kwa sababu yeye mwenyewe aliweka kwenye Insta story yake.
Aye.
Alikuwa ni kama anataka kumshika miguu Awilo Longomba, yani kwamba ana appreciate ya kwa heshima, yani kile ambacho
Heshima ile. Asa alikuwa anataka aende India kidogo, maana za Kihindi hizo. Heshima za Kihindi.
anachukua baraka ya.
Aye.
Kwa hiyo nimependa sana kwa sababu ukiangalia Awilo Longomba ni moja kati ya legend kwenye muziki wa dance ukizungumzia yani ni mtu ambaye amefanya makubwa sana.
For real.
Ya, kwa watu ambao labda wamezaliwa hivi karibuni sidhani kama watakuwa wanaelewa hicho ambacho mimi nakiongea, lakini
Ah, Ami the legend. Ami the legend. Mwacheni Amirado the legend.
Yes, of course.
Ibra si, unajua Harmonize nimeona ni moja kati ya mtu ambaye ana mikakati yake na wasanii wake. Wale wengine kawatuliza kule, lakini hawa anawapeleka kweli kweli na mambo ya COLLABO za kimataifa. Huku Ibra unamwona alifanya na Skales, akafanya na yule Skibi kutoka Nigeria, akafanya na Roberto kutoka Zambia. Bado unaona ni msanii ambaye anakuja vizuri na huwa anapenda kuwa bless kwa kuwapa COLLABO yake. Mara ya kwanza uliona Country Boy, Far, uliona Ibra One Night Stand, umeona Anjella kama yuko, lakini pia alimshirikisha kwenye ngoma yake All Night.
Yeah.
So yuko pale kwa ajili ya kuwafanya wasanii wake wawe kimataifa. Unajua inakuwa ni rahisi kuapproach COLLABO ya kimataifa, sio kwa kusema huyu ni msanii wangu nimefanya naye kazi hii hapa.
Of course. Ya, na kazi inajionyesha kabisa kama ni moja kati ya ngoma nzuri sana ambazo zimetoka ukiachana na hizi kiki za hapa na pale.
Yes. And it's your favorite winner.
Yeah, unajua kiki za hapa na pale ndo zimefanya kama ngoma imefifia, lakini ni moja kati ya ngoma kali sana. Na ukiangalia kama aliahidi kumpatia COLLABO na Yemi Alade, na sasa hivi tunaona pia COLLABO hiyo hapo pengine inaweza ikafanyika kwa sababu
For real. It's not bad. It's not bad. Yemi to Awilo. Wewe, hatua kubwa sana hiyo. Alafu sio Awilo peke yake na Victoria.
na Victoria. Kwa hiyo pengine tuisubirie hiyo ya Yemi Alade kwa sababu muziki sasa hivi umekuwa ni biashara. Kwa hiyo huwezi ukasema eti from nowhere tu wafanye wakati hakuna makubaliano ya.
Wakatoa tu hapo hapo, yeah.
Pengine tuendelee kusubiri.
Umezungumzia ngoma ya Awilo unayoikubali, Ami the Legend. Na kukubali Amilado, wewe mtu wa zamani sana. Mimi naipenda ngoma ya Awilo na Tiwa Savage inaitwa Esapio.
Tatizo wana majina fulani ya Kifaransa Faransa.
Sasa si Kikongo. Esapio inaitwa hivyo Esapio. Ukiniuliza maana yake unanichokoza. Lakini ngoma inaitwa hivyo. Mimi ndo naipenda. Ina maadhi fulani mazuri sana ya kucheza na nini, lakini speaking of Awilo, Awilo yani hata kama umjui utakuwa unalijua jina lake.
Ya, uzuri ni kwamba ni mtu ambaye amezaliwa kwenye familia ya muziki. Ukiangalia baba yake alikuwa ni mwanamuziki pia ambaye alikuwa anafahamika kama Vicky Longomba, na nadhani amerisi.
According to Awilo, kuna yule kaka alifariki, walikuwa wanaitwa Longombas wa Kenya.
Oh yeah?
Ni wapwa wake Awilo Longomba.
Ya, kwa hiyo familia yake yani almost wao wote walikuwa ni wanamuziki.
Na wale walikuwa wanaua sana kwenye muziki. Yaani baadaye waliamua kuchange, wakaamua kufanya muziki wa gospel baada ya kuhamia Marekani. Lakini walikuwa wanafanya muziki Kenya tu hapo na waliteka sana East Africa.
Oh yeah?
Ila big shout kwa Awilo the Clan kwa sababu wamefanya makubwa kwenye muziki. You can say that, right?
Oh yeah?
Yeah, yo. So huyo ni Harmonize na mambo mengine mengi sana kuhusiana na lebo yake ya Konde Music Worldwide.
Of course tuendelee pia kusubiri, pengine tutaona mengi kwa sababu ukiangalia Awilo Longomba amefika Tanzania kwa shughuli zake za kimuziki, na pengine ni nafasi sasa kwa baadhi ya wasanii nao kufanya COLLABO naye, kwa sababu tuliona alivyokuja Koffi, ilifanyika COLLABO, Diamond alifanya naye COLLABO, lakini pia Nandy alitangulia na lakini pia ilifanikiwa kutoka.
Though Nandy alitangulia unajua kabla ya Diamond.
Kwa hiyo ni kitu kizuri ukiangalia sasa hivi wasanii inabidi wachangamke sasa kwenye
Sema Mondi anaweza kamvuta tu. Unajua hatupangiani. Hatupangiani kwa sababu gani nakwambia mimi? Kuna mtu mwingine ngoma ya Harmonize ina play kwenye simu yake lakini akisearch Diamond.
Oh yeah?
Yaani ngoma nimeiandika Diamond. Alafu nikiplay ni Harmonize na hamna kitu utanifanya.
Ni kila mtu na mpangilio wake, si ndio?
Aye.
Sawa, endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia kama Rick Media TZ, lakini kwa upande wa YouTube unatupata kama Rick Media. Mimi naitwa The All Time Blessed Presenter Mirado, kwa niaba ya Sarafin Jerry, acha tukuache hivyo. Ciao.